Jumla ya alama za Kiyama ni kuondokewa na wanawazuoni na wasimamizi wakuu wa mambo ya kuipigania dini. Min ashrati saa, ni katika jumla ya alama za Kiyama. Kwa kuondoka kwa Sheikh Ali Bassaleh tunahesabu ni katika jumla ya alama za Kiyama, kwa sababu katika jumla ya alama za Kiyama ni kathratul mauti, ni wingi wa vifo. Vifo vitakuwa vingi, na mautul ulama, kufa sana wanazuoni, wa inqiradhul akabir, na kukatika watu wakubwa, kujifiafia watu wakubwa, ni katika jumla ya alama za Kiyama. Na mtu kama Sheikh Ali Bassaleh yuko ndani ya jumla ya mashekhe waliokuwako hapa Tanzania na mashekhe wenye majina na waliofanya kazi kubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe badali ya mtu kama yeye, ingawa hata kuwa kama yeye, hiyo badali haiwezi kuwa kama yeye, kwa sababu kila shekh ana ladha yake, ana namna yake ambayo haiwezi ikapatwa na mtu mwingine. Ndio maana nasema idha mata alimun dakhalat thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwanachuoni kunaingia ufa, ufa ambao hauwezi ukazibwa na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Yani akiondoka yule mwanachuoni, hata kama atapatikana mwanachuoni mwingine kwenye nafasi yake, lakini hatakuwa na uwezo wa kusema kama yeye, atakuwa hana staili kama yake, atakuwa hana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tumefelewa na mwanachuoni mkubwa kama huyu katika nchi yetu, ambaye kafanya kazi kubwa sana. Lakini tujue katika mazuri aliyoyafanya, jambo langu la tatu, kaishaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haondoki mtu katika dunia isipokuwa anaoneshwa mahala atakapofikia. Sasa Sheikh Ali Bassaleh ikashaoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema yule Firauni na watu wake, ilipokuwa Mwenyezi Mungu amemkitimiza, amemwangamiza yeye na watu wake kwa sababu ya kufru na inadi na ujeuri aliokuwa nao, Mungu anamsimulia asema, fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin, hawakuliliwa na mbingu wala hawakuliliwa na ardhi wala hawakuwa ni wenye kungojezwa. Mbingu haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake, wala ardhi haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake kafa, basi mbingu yalia kwamba Firauni na watu wake wamekufa. Haikuwa hivyo. Sasa haya ni mantuq, lakini mafuhumu ni kwamba ikiwa mbingu haikuweza kualilia Firauni na watu wake, wala ardhi haikuweza kualilia, wala kitu chochote hakiweza kualilia Firauni na watu wake, mafuhumu ni kwamba basi mbingu inawalilia watu wema. Ndio mafuhumu. Kwa maana hiyo kwamba mbingu inawalilia watu wema, kumbe watu wema wakifa waliliwa na mbingu, waliliwa na ardhi, wanaliliwa na zile sehemu zao ambazo walikuwa wakifanya mambo yao, sehemu waliokuwa na swali, sehemu walikuwa wanasimama kutoa nyadhi, sehemu waliokuwa wanafanya dawa, katika kila sehemu inawalilia. Sasa Sheikh Ali Bassaleh analiliwa na kila sehemu ambayo alikuwa amesimama kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tuwe na mshikamano kama huu. Kitokea jambo kubwa kama hili, basi sote tuweze kupatikana, tuweze kuhudhuria, kwa sababu hukumu ya Muislamu na haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine, moja katika yale mambo matano ni shuhudul janaza, ni kushuhudia jeneza, kwenda kumzika nduguyo pale utakaposikia amefariki, bila kungojea mwaliko Ukisikia mtu kafa unatakiwa tayari uende, huna haja kwamba mimi sikualikwa bwana, sikualikwa. Hakuna katika Uislamu jambo hilo. Wewe ukisikia ni shuhudul janaza, ni haki yako wewe kama Muislamu kwenda kwa Muislamu mwenzako. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, Allahumma naqqihi min khataaya kama unaqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabri wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.
Wa'tadilu wasawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Safu mpaka Livingstone mpaka Lumumba ndio mara nyingi wakubwa hawa waswaliwavyo. Watu wakubwa hawa huswaliwa mpaka katika shawari, mitaa yote watu huswalia, na wakina mama huswalia. Kuzika ni huku kuswalia, ndio jambo kubwa inshallah.
Msiba wa leo ni msiba mzito kwa sababu mtu aliyotuondokea ni mtu muhimu sana katika jamii. Kijamii lakini pia kiimani, kwa sababu Maalim alikuwa anafanya kazi nyingi sana. Alikuwa ni shekhe lakini pia alikuwa ni mwalimu. Historically iko hivyo kwamba alikuwa ni shekhe kwa maana ya mafundisho ya dini, lakini amefundisha katika shule za serikali. Kwa hivyo amezalisha wataalamu wengi sana. Lakini pia alikuwa mwandishi. Alikuwa ni mwandishi wa makala, alikuwa mwandishi wa majarida na pia ameandika vitabu. Vitabu ambavyo ni muhimu sana. Lakini alikuwa ni mhadhiri vile vile. Kwa hivyo msiba wa leo si unaupa uzito mkubwa sana kwamba mtu aliyotuondokea ni mtu muhimu sana, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja na katika kusimamia masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kama ni tukio zito katika ile hali ambayo iliyotokea kwa ujumla. Na kama mnavyoona mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Ile wasifu wake umejitokeza kutokana na hii hadhira iliyopo ambayo imewakusanya watu wa namna mbalimbali, vijana, wazee, wasomi wa kawaida, wanasiasa, wote wako hapa. Ile peke yake inatosha kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana la tukio hili kwa mwanzo. Inshallah. Kwanza alikuwa ni mwandishi na amepata kuandika vitabu. Kwa nini Watanganyika tunazungumza, lakini ameandika sana makala vile vile zinazohusu muungano. Ameandika kwenye magazeti na kwenye majarida ambayo kupitia unaweza ukayaona. Lakini kuna wakati alifanya mabadiliko, alifanya maandamano, aliongoza ambaye alikuwa yanazuia mabadiliko ya sheria ambayo ile sheria ilikuwa na utata kidogo katika masuala ya haki ya uhuru wa kuabudu, na hatimaye mahakama ilibadilisha ile sheria na ikamwachia Dibagula ambaye ndio alikuwa kielelezo katika kile tukio. Ni tukio kubwa sana ambalo linafahamika katika jamii ya Tanzania. Kwa hivyo ana mengi sana ya kukumbukwa. Asante. Okay, asante. Asante sana.
Akichungulia mwana ndani, Uthman alikuwa akichanganyikiwa na akizimia, na hatimaye anabebwa kama maiti kurejeshwa nyumbani kwake. Akaambiwa, ya Uthman, unasoma aya mbalimbali zinazozungumzia moto wa Allah hauzimii, aya mbalimbali zinazozungumzia pepo ya Allah hauzimii, aya mbalimbali zinazozungumzia adhabu ya Allah hauzimii. Ukifika makaburini kuja kuzika, ukiona mwana ndani, kwa nini wazimia wewe? Akasema, liannani sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili al-akhirah.
Kwa sababu nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa kaburi ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Alqabru amma rawdatun min riyadil janna am hufratun min hufari niran. Kaburi ni moja kati ya mawili, ama iwe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa shimo ya Jahannam. Huyu ni Uthman ibn Affan. Ndugu zangu, katika ahadithi zilizo sahihi imethibiti ya kuwa kuna sahaba anaitwa Sa'du ibn Muadh, sahaba ambaye alipofariki ihtazza lahu arshu rrahman, arshi ya Allah ilitikisika wakati alipofariki, kama alivyotangulia kusema Samahatul Mufti pale msikiti wa Mtoro, kuna baadhi ya watu mbingu wala ardhi haitopata kuwalilia, na kuna watu mbingu, ardhi na viumbe wote watawalilia pindi watakapoondoka duniani. Allah ajalie Sheikh Bassaleh awe miongoni mwao, na mimi na wewe Allah ajalie viumbe chungu nzima watulilie na kutuombea kila la kheri pindi tutakapofariki. Saadu ibn Muadh alipofariki, Arshu Rahman imetikisika kweli kweli. Wafutihat lahu abwabu samaa, milango yote ya mbingu imefunguliwa kwa ajili ya kupokea roho yake tukufu takatifu. Na kama hilo halitoshi, washayaat janazatahu 70,000 min almalaika, malaika 70,000 walibeba jeneza lake, hakuna aliyekuwa anawaona ila Bwana Mtume Muhammad. Sahaba huyu na utukufu wake na arshi ya Rahmani kutikisa kwake kwa ajili yake, milango yote ya mbingu kufunguliwa kwa ajili ya roho yake, malaika 70,000 kusindikiza jeneza lake. Mwili wake ulipotua mwanandani ulibanwa na kaburi. Ndipo Bwana Mtume akasema, inna lilqabri dammatun au dammatan, inna lilqabri dammatan law naja minha ahadun lanaja minha Sa'd ibn Muadh. Kaburi ina advertise ya kuwabana watu wote wanaoingia ndani yake, na lau kama kuna mtu atapona na kubanwa na kaburi, kufinywa na kaburi mpaka mbavu zake zitakuja kupishana, sahaba huyu ambaye arshu rahmani ilitikisika kwa ajili yake, milango ya mbingu ilifunguliwa kwa ajili yake, malaika 70,000 walisindikiza jeneza lake, alistahiki yeye asibanwe na kaburi. Kaburi salamu za mwanzo lazima ikubane na inibane, kisha ikishaona wewe ni katika vipenzi vya Allah, kaburi itakuacha salama salmin na utaishi salama salmin milele na milele. Jeneza linakuja, naomba nichukue nasibu yangu kwa kukupeni maneno mawili tu. Arabiyun kana arabiyan, kulikuwa na bedui zama zilizopita, hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza alipopata kusafiri, akafika huko anakokusudia kufika. Usiku wa kwanza alikosa usingizi, ndani ya chumba chake kipya, ndani ya kitanda chake kipya, ndani ya godoro lake jipya. Anageuka kulia na kushoto, akaanza kusoma mashairi akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema, jamaa, utulivu umenipotea kwa kile kitendo cha kuhama chumba changu, tandiko langu pamoja na kitanda changu. Ikiwa kubadilisha chumba tu hapa duniani nimeshindwa kupata usingizi, jamaa, niambieni mie nitakapolazwa mwanandani usiku wa kwanza, je, nitalala? Hii ndio meseji yangu. Namwomba Allah amrahamu Sheikh Ali Bassaleh, amlaze pahala pema peponi, Ampe katika pepo ya daraja la kwanza maa nabiyina wassiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.